Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Karibuni ndugu jamaa na rafiki, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya Kanisa la saa 11. Kama vile wimbo ambao umepita hapo ulivyokutaarifu kwamba Mungu anahitaji mashujaa, hakika na miongoni mwao tumejitolea sisi, na kwa ujumbe huu tunakualika na wewe upate kujitolea. Leo tutakuwa na mwendelezo wa masomo yetu. Mwenyekiti wenu wa leo ni mimi Joseph Erasto, kama ambavyo mmekwisha kunifahamu, na ambaye atakuwa anatuletea somo la leo ni yule yule, yani Pastor Dr. Paul Tula. Unaweza kumwita pastor, ukimwita doctor, yote sawa tu, maana vyote viko sahihi. Tutakuwa na somo namba 104B, ngano na magugu. Watu ambao wamekuwa wakipotosha kuhusu somo hili leo nafikiri watakuwa wanapata majibu na ambao walikuwa hawajui. Kwa wale ambao mmeanza kutufuatilia leo, unaweza kusubscribe, na wale ambao pia mmekuwa mkitufuatilia toka nyuma, ili uweze kupata masomo yetu ambao mengine yatakuwa yanazidi kuja. Wale ambao mmeanza kutufuatilia leo pia kuna masomo ambayo yametangulia. Ukiona tuko 104B, manake kuna somo la kwanza mpaka 104A yamekwisha kupita hapo. Rudi huko nyuma, angalia nayo pia yana umuhimu wake. Na wale ambao mmekuwa mkitufuatilia muda mrefu, tunatoa wito. Maji yako tayari, watumishi wako tayari. Ubatizo ni kwa wale wanaoenda mbinguni, na kwa kama na wewe unataka kwenda mbinguni, tunakukaribisha kwa ajili ya ubatizo. Tubuni mkapate kubatizwa katika jina lake Yesu, mpate ondoleo la dhambi, mpokee Roho Mtakatifu. Huo ni wito ambao tunaupata katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu la leo, nimkaribishe Dr. Paul Tula atukabidhi mbele za Mungu na kisha apate kutuletea kile ambacho ametuandalia. Dokta, karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunapiga magoti mbele yako saa ya jioni, tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba Baba, tusamee maovu yetu yote, ututakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na saa hii Bwana, tunaomba ukatupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuelewa somo hili la mavuno, kwamba wakati gani wa kuvuna. Je, umeshaanza? Dhana potofu zote zikaweze kutoweka na baadaye tukawe na dhana nzuri zitakazotuwezesha kujiandaa kwa ajili ya mavuno. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amin.
Somo namba 104B yenye kichwa kinachosema ngano na magugu, na huu ni mwendelezo.
Naam.
Naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Mathayo 13 mstari wa 30 na wa 41.
Fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 13:30 na hadi na 41 anasema, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Mstari wa 41 anasema, Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi.
Asante. Naendelea na upembuzi yakinifu. Ni lini ujumbe huu wa thamani wa mavuno ulianza kuhubiriwa? Miaka michache kabla ya mwaka 1888. Kwa hiyo muda mfupi kabla ya mwaka 1888 tungetakiwa kuona vyote viwili, ngano na magugu, vikianza kufungwa. Hii ndiyo hasa ilikuwa inatokea. Dada White anaandika mwaka 1885 katika Review and Herald Volume 1 kurasa 501 safu ya tatu, yani tarehe 27 mwezi wa kwanza 1885. Anasema watu wanaweza kukataa ukweli, lakini bado ni ukweli tu. Kwetu limekabidhiwa onyo la hatari sana ambalo halijawahi kutolewa kwa mwanadamu. Kwetu sisi ambao tuko katika hatua ya kufanya kazi, yamehifadhiwa mandhari ya muhimu zaidi katika historia hii ya ulimwengu. Wengi wa wale waliotoa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili kwa upana zaidi walitamani kuona siku hii ambayo tunaiona na hawakuiona. Na sio wote ambao sasa hivi wanaamini watabaki hai mpaka kuja kwa Bwana. Wengine watalala kwa muda kitambo. Bwana anafunga nafaka ya thamani katika miganda kwa ajili ya ghala ya mbinguni, wakati ambapo waovu wanakusanywa pamoja kama matita kwa ajili ya moto wa siku za mwisho. Ujumbe wa haki ya Kristo ulikuwa unaanza kujulikana na Mungu alikuwa anaunganisha na kuwafunga wale waliokuwa wameukubali katika jamii kusudi kazi iweze kusonga mbele na kumalizika. Lakini shetani pia aliruhusiwa kuunganisha na kufunga majeshi yake pamoja ili kupinga na kukwamisha kusonga mbele kwa kazi ya Mungu. Anaeleza pia katika mwaka 1885. Angalia katika Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 384, ambapo anasema, je, hatuwezi kuona dalili za nyakati? Je, hatuwezi kuona ni namna gani kwa bidii shetani yuko kazini akifunga magugu katika matita, akiunganisha wafuasi wa ufalme wake ili aweze kupata utawala wa ulimwengu? Kazi hii ya kufunga magugu inaendelea mbele zaidi kwa haraka kuliko tunavyoweza kudhani. Shetani anapanga kila kizuizi kwa ajili ya kueneza ukweli. Hatimaye, hebu juhudi zilizodhamiria na kuamua zifanywe kumrudisha nyuma adui hatari.
Amina.
Tunahitaji kuvaa silaha kamili za haki. Wakati unapita na kwa haraka tunakaribia kufungwa kwa rehema yetu. Je, majina yetu yatabaki yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo au tutakutwa pamoja na wasio waaminifu? Shetani alikuwa anaunganisha na kufunga pamoja magugu yake kwa kuzuia ujumbe wa malaika watatu usienee mbali. Na Mungu alikuwa anaunganisha na kufunga pamoja ngano yake kusudi wapate kueneza ukweli mbali na kumaliza kazi ya Mungu. Katika kipindi hiki cha kutisha, ni nini ilikuwa nafasi ya uongozi wa SDA na ni katika upande upi walikuwa wanaliongoza kanisa? Je, ilikuwa ni kuelekea kwa Kristo na ukweli wake au ilikuwa ni mbali kutoka kwa Kristo na ukweli wake? Review and Herald Volume 2 kurasa 231 safu ya kwanza, au tarehe 27 mwezi wa tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 1888, anasema hivi: swali nyeti linapaswa kuja katika moyo wa kila mshiriki wa makanisa yetu ni jinsi gani tunasimama mbele za Mungu kama watu tunaodai kuwa wafuasi wa Yesu Kristo.
Yaani swali hili ni kwangu, kwako na yeye anayetutazama.
Kwamba je, ni jinsi gani tunasimama mbele za Mungu kama watu wanaodai kuwa wafuasi wa Yesu Kristo?
Mauti ya kiroho imekuja kwa watu ambao wangekuwa wanadhihirisha uzima na bidii, usafi na kujiweka wakifu kwa kichwa kikuu cha bidii kwa ajili ya kazi ya kweli. Mambo ya kweli kuhusu hali dhahiri ya wale wanaodai kuwa watu wa Mungu yananena zaidi ya madai yao, na wanafanya hilo wazi kwamba nguvu fulani imekata waya ambao uliwashika kama nanga kwa mwamba wa milele, na kwamba wanatokomea mbali baharini bila dira wala mwelekeo. Ili kupata picha kamili ya kile ambacho kimetokea hasa hapa, hebu tueleze baadhi ya ishara anazotumia. Nani huwakilisha mwamba wa milele? Jibu: Kristo Yesu.
Naam.
Ni nini huwakilisha nanga inayowashikilia kwa Kristo? Tuliona mapema kwamba nanga huwakilisha ujumbe wa malaika watatu wakiwa wameungana kwa karibu pamoja na fundisho la hema takatifu. Tuangalie Early Writings ukurasa wa 256 na 257, ambapo anasema ujumbe huu uliletwa kwangu kama nanga kwa watu wa Mungu. Wale wanaofahamu na kuupokea watatunzwa wasije wakafagiliwa na madanganyifu mengi ya Shetani, kwani alijua kwamba wale ambao wangelegea kutoka kwenye nanga angewadhuru kwa makosa tofauti na kuongoza katika upepo wa mafundisho. Kwa hiyo wangefagiliwa mbali baharini na kuongozwa mbali kwa madanganyifu na mafundisho ya makosa. Ni nini huwakilisha waya au kamba inayowaunganisha kwenye nanga na kwa Kristo? Tuangalie hiyo katika Selected Messages Volume 1 ukurasa 206 na 207, ambapo anasema kwamba wengi wa watu wetu hawajui jinsi msingi wetu wa imani ulivyowekwa imara. Mstari wa ukweli kuanzia wakati huo, yaani mwaka 1844 mpaka wakati ambapo tutaingia katika mji wa Mungu, uliwekwa wazi kwangu, na niliwapatia wengine maelekezo ambayo Bwana alikuwa amenipatia. Kwa hiyo waya huwakilisha mstari wa ukweli, msingi wa imani ya kanisa la Masalio, na kama ukiwacha huu, basi wewe sio masalio tena, bali umekuwa chipukizi au offshoot. Kama mnanielewa hapo?
Naam.
Kwamba yani ukisha acha ule ukweli, hata kama wewe una mauniversity, una majengo, si makanisa, wewe ni chipukizi, ni offshoot, ni mwasi. Ni nani huwakilisha nguvu iliyokata waya? Nguvu ya shetani. Ni nani shetani hufanya kazi kupitia kwao? Mawakala wake. Ni nani mawakala wake katika kanisa? Magugu. Kwa hiyo ni magugu ambayo yanakata waya. Na magugu haya yangepatikana wapi ili kukata waya na kuongoza kanisa zima na meli ya jumuiya nje nje katika bahari? Magugu haya yangeweza kupatikana katika uongozi wa ngazi za juu katika kanisa.
Naam.
Ni nini huwakilisha ramani? Anaandika katika Review and Herald Volume 1 ukurasa 245 safu ya kwanza kwamba Biblia ndiyo ramani yetu.
Yetu.
Kama tu ramani ilivyo Biblia, basi ni nini kingewakilisha dira? Roho ya unabii. Ramani huonyesha upeo na mahali yalipo matumbawe ya miamba yote, miamba iliyojificha na madanganyifu ya hatari yaliyofichwa ambayo yangeharibu meli, na dira inaonyesha mwelekeo ni wapi pa kuelekeza meli ili kusudi iweze kufika salama mwisho wake. Yote mawili ni muhimu sana kuongoza meli salama kwenda baharini, yaani Biblia na roho ya unabii.
Ya unabii.
Wale wana matengenezo wanaokataa roho ya unabii wamepotea, maana wamekataa dira.
Wamekataa dira.
Ramani Biblia wanayo, lakini dira ni roho ya unabii.
Unabii.
Kwa hiyo kuweka maana hizi zote kwa pamoja, tunaona picha kamili na hali yote ambayo kanisa la SDA lilikuwa ndani yake kipindi cha wakati huu. Tunakuta kwamba magugu ya shetani au mawakala walikuwa katika ngazi za juu za uongozi katika kanisa la SDA, na walikuwa wamekata kamba inayounganisha kanisa zima kwenye nanga yao na kwa Kristo. Magugu haya yalikuwa yanaongoza mwili wa kanisa na jumuiya mbali kutoka kwenye msingi wa ukweli wa awali, mbali kutoka katika ujumbe wa malaika watatu au imani iliyoimarishwa ya kanisa la Masalio. Na kwa kasi walikuwa wanajitegemea mbali na kweli hizi au kuwa machipukizi. Walikuwa pia wanaliongoza kanisa mbali kutoka kwa Kristo kiasi kwamba washiriki wangeweza kumwangalia mwanadamu na kumtumainia mwanadamu na kutegemea msaada kutoka kwa mwanadamu badala ya kumwangalia Yesu kwa ajili ya mambo haya yote. Walikuwa wamechukua utawala wa kanisa kutoka kwa Kristo katika mikono yao wenyewe ya kibinadamu, na walikuwa wanalivutia baharini wakikataa kuchukua Biblia au roho ya unabii kwa ajili ya kutumia katika kuongoza na kuelekeza kanisa kupita katika miamba ya matumbawe na madanganyifu yaliyofichika ambavyo vingepiga jengo na kuharibu meli. Ni nini kingetokea kwa wale wote waliokaa na kubaki na hii meli ya Kiadventista?
Meli yenyewe hiyo iliyotoboka
Wangezama pamoja nayo chini na kupoteza maisha yao.
au
Ndio maana mimi nawaambia kwamba MV Laodikia ni meli yenye nini?
yenye matundu mengi, mbao zilizooza.
Matobo mengi na mbao nyingi zilizooza, na kesho inaenda kufanya nini? Kuzama. Na kazana, tokeni kwake enyi watu wangu. Anasema lakini mpango wa shetani kupitia kwa magugu yake na wakala katika utawala wa kanisa ulikuwa hata wa kishetani zaidi kuliko tunavyoona hapa, kwa sababu anasema mjumbe wa Mungu. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 412. Anasema wengi wa wale wanaodai kuamini ukweli lakini hawana nanga watafungwa pamoja upande wa shetani. Shetani alikuwa anatafuta kulipata kanisa zima la SDA na washiriki wake wafungwe pamoja katika matita yake na kisha kuwaongoza kuungana pamoja na wengine walio wake katika majeshi ya kishetani kwenye ulimwengu. Lakini je, Mungu aliliacha kanisa kuendelea kwenda mbali kutoka kwenye nanga yao na kutoka kwa Kristo ili kufungwa kama magugu na kuangamizwa? Hasha! Testimony to Ministers ukurasa wa 91 hadi wa 93. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema. Hebu nisomee hiyo na wewe bwana.
Testimonies to Ministers ukurasa wa 91 hadi 93.
To Ministers. Ehe.
Maandiko anasema Bwana katika rehema yake kuu alituma ujumbe wa thamani sana kupitia kwa wachungaji Waggoner na Jones. Ujumbe huu ungeleta kwa upana zaidi mbele za ulimwengu Mwokozi aliyeinuliwa, kafara kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima. Ulileta kuhesabiwa haki kwa njia ya imani katika mdhamini, yaani Kristo. Uliwakaribisha watu kupokea haki ya Kristo ambayo imedhihirishwa katika utii kwa amri zote za Mungu. Wengi walikuwa wameacha kumwona Yesu. Walihitaji macho yao yaelekezwe katika nafsi yake ya kimungu, sifa zake na upendo wake usiobadilika kwa ajili ya familia ya mwanadamu. Huu ndio ujumbe ambao Mungu aliamuru kutolewa kwa ulimwengu. Ni ujumbe wa malaika watatu ambao unapaswa kuhubiriwa kwa sauti kuu na kuandamana na kumwagwa kwa Roho wake kwa kiasi kikubwa. Ujumbe wa Injili ya neema yake ulitakiwa kutolewa kwa kanisa katika mistari wazi ya pekee. Kwa miaka kanisa limekuwa likiangalia kwa mwanadamu na kutegemea mengi kutoka kwa mwanadamu, lakini sio kuangalia kwa Yesu ambaye ndani yake matumaini yetu ya uzima wa milele yanalenga. Kwa hiyo Mungu aliwapatia watumishi wake ushuhuda ambao ulileta ukweli kama ulivyo katika Yesu, ambao ni ujumbe wa malaika watatu katika hali ya wazi, mistari ya pekee.
Asante. Je, Huu ndio ulikuwa ujumbe tu wa malaika watatu ambao Mungu alihitaji kanisa letu na watu kukubali na kuupatia ulimwengu? Hasha! Review and Herald Volume 2 kurasa 266 hadi 267. Nisomee hiyo nukuu.
Nukuu hii inasema, kazi ya pekee ya malaika watatu haijaonekana bado katika umuhimu wake. Ujumbe wa malaika watatu unapambanua zaidi kuliko wengi wanavyodhani. Ni utafasiri gani wanaotoa kwa kifungu kinachosema malaika alishuka kutoka mbinguni na dunia ikaangazwa kwa utukufu wake?
Kifungu hiki kinapatikana wapi katika Biblia?
Naam.
Ufunuo 18. Ujumbe huu ni sehemu ya ujumbe wa malaika watatu. Ni ujumbe huu unaotangaza kuanguka kwa Babeli mkuu na kuwaita watu wa Mungu wote kutoka katika kitu ambacho kimepotoka na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Ni ujumbe huu ambao Mungu aliwataka watu wetu kukubali na kuutoa kwa ulimwengu. Na ni ujumbe huu ambao unawakilishwa na kilio kikuu cha malaika watatu. Nisomee Testimonies for the Church Volume 8 kurasa 118.
Testimony for the Church Volume 8 kurasa 118. Ellen White anasema, kama ulivyoelezwa katika Ufunuo 18, ujumbe wa malaika watatu unatakiwa kuhubiriwa kwa nguvu kuu. Huu ni ujumbe unaotolewa na Mungu ili kuhubiriwa kwa sauti katika kilio kikuu cha malaika watatu.
Asante.
Yani kwa hiyo kumbe maana yake ni kama tuseme kwamba ujumbe wa malaika wa malaika wa Ufunuo 18 uko ndani ya ujumbe wa malaika watatu maana yake.
Ndiyo hivyo.
Sawa sawa.
Mungu kwa rehema alituma haki ya Kristo ya malaika watatu kurejesha meli ya Kiadventista pamoja na washiriki wake wote waliolala katika mshikamano pamoja na Kristo na nanga yao kwenye ukweli. Kama ujumbe huu ungekuwa umekubaliwa na kufanyiwa kazi, ungekuwa umewafunga katika miganda au jamii za ngano kusonga mbele na kumaliza kazi ya Mungu. Lakini kama ungekataliwa na kuachwa na wao, ungewafunga katika miganda au jamii za magugu na kuungana pamoja na nguvu za kupotosha za shetani katika ulimwengu, na wangekuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, na hivyo kukwamisha kusonga mbele na kumaliza kazi ya Mungu.
Naam.
Ujumbe huu wa malaika watatu ulikuwa unasababisha siyo kanisa tu, bali hata maeneo mengine katika ulimwengu pia kufungwa pamoja kama ama ngano au magugu kwa uamuzi wao kwa ajili ya au kinyume chake. Kwa nini ujumbe wa Ufunuo 18 ulitakiwa kutolewa kwa ulimwengu kwa wakati huu? Ulikuwa ni ukweli wa kupima au ulio muhimu kwa ajili ya kukusanya ngano iliyofungwa kutoka ulimwenguni na kuivuna kutoka katika mashamba yake. Naomba nisomee barua ya 86 ya Juni 18, 1900 au manuscript release namba 746. Nisomee hiyo nukuu.
Anasema ujumbe wa malaika anayemfuata watatu unatakiwa kuwa ujumbe wa mavuno.
Unaona?
Naam.
Yaani Ufunuo 18, si ndio? Unatakiwa kuwa ujumbe wa nini?
Naam. Wa mavuno.
Alafu anakudanganya eti acha ngano na magugu yafanye nini?
Vikuwe pamoja.
Ehe.
Bwana mwenyewe atakuja kubagua.
Si ndio tunafanya kazi ya kuvuna sasa hivi. Ehe, endelea.
Unatakiwa kuwa ujumbe wa mavuno na ulimwengu wote utaangazwa kwa utukufu wa Mungu.
Haya. Ujumbe huu wa mavuno ulikuwa ni wa kutenga miganda ya ngano mbali kutoka katika kitu chochote kilichokuwa na mshikamano pamoja na ulimwengu uliopotoka, kutoka katika kila kitu ambacho hakikuwa safi, na mbali kutoka katika kila kitu kilichokuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, ukiwaleta kikamilifu kwa Yesu pekee na kwa utimilifu. Katika kuona haya yote, ni nafasi gani uongozi wa kanisa ulichukua kuhusiana na ujumbe huu ulioletwa kwao katika mkutano wa Baraza Kuu uliofanyika Minneapolis mwaka 1888? Je, walitubu ili kuacha kuliongoza kanisa mbali kwenda baharini, mbali kutoka kwa Kristo, Kurejea ili kushikamana pamoja na nanga yao na mwamba wao wa milele? Au walikataa ujumbe huu wa thamani wakijionyesha wao wenyewe kwa magugu na mawakala wa Ibilisi katika utawala wa kanisa, na wakiwaongoza karibu na karibu zaidi katika kuungana pamoja na ulimwengu na kukwama miambani kabla ya kufika katika bandari? Ni njia gani uongozi ulifuata? Nisomee katika manuscript ya 13 ya mwaka 1889 au manuscript release namba 574 ukurasa wa 15 na wa 16.
Anasema watu katika nyadhifa za kuwajibika wamemkatisha tamaa Yesu.
Ehe.
Wamekataa mibaraka ya thamani na kukataa kuwa mifereji ya nuru kama alivyowataka kuwa.
Ehe. Ehe.
Maarifa ambayo wangekuwa wameyapokea toka kwa Mungu wanakataa kuyakubali, na hivyo wamekuwa mifereji ya giza.
Naona hao viongozi hapo Union Division wamekuwa mifereji ya nini?
Ya giza.
Ehe, endelea.
Roho wa Mungu anahuzunishwa.
Unasikia mpaka sasa hivi kama kipindi kile cha mwaka 1888 alikuwa anahuzunishwa. Je, sasa hivi? Nisomee na nukuu nisomee na hiyo Testimonies to Ministers ukurasa 468.
Sasa hivi ashatoka kabisa kanisani. Anasema dini ya kweli, dini pekee ya Biblia ambayo hufundisha msamaha tu kupitia kwa sifa za Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka, ambayo hutetea haki kwa imani ya mwana wa Mungu, imedharauliwa, kusemwa vibaya, kudhihakiwa na kukataliwa.
Haya, walivyokataa haki ya Kristo, kukataa kuamini kwamba watu wa Mungu wangeweza kushinda dhambi zote katika maisha. Nasikia haya kabla Kristo hajarudi. Unaweza kaangalia katika Acts of the Apostles ukurasa wa 531. Ni nini walikifanya kwa ujumbe wa Ufunuo 18 au kilio kikuu cha malaika watatu? Haya, kuna kitabu hapo kinaitwa Taking Up a Reproach iliyochapishwa katika Brisbane Book kurasa wa 10 hadi wa 11 na katika Some History, Some Experience and Some Facts ukurasa wa kwanza na Alonzo T. Jones. Kumbuka anasema baadhi ya machapisho ya pili yameondoa hili. Hebu nisomee hicho kinukuu kidogo tu katika Baraza Kuu.
Katika Baraza Kuu la mwaka 1888 lililofanyika kule Minneapolis,
Minnesota,
Minnesota, malaika wa Ufunuo 18 alishuka chini kufanya kazi yake na alidhihakiwa, kupingwa na kukataliwa.
Alidhihakiwa. Hiyo ndiyo picha halisi ya kanisa, sawa.
Naam.
Lakini hawakukataa ujumbe wa aina hizi mbili tu katika mwaka 1888. Walimkataa pia mtu mwingine fulani. Manuscript ya namba 574 ukurasa wa 11. Hebu soma hapo.
Anasema tamaa zao
Yaani uongozi wa kanisa la SDA.
ziliguswa na ulikuwa wakati wa thamani kuonyesha roho ya watu wenye ghasia. Hivyo ilikuwa katika usaliti, kujaribiwa na kusulubishwa kwa Yesu.
Sasa ni kweli kwamba wangekuwa wamemsulubisha Kristo kama angekuwa mbele yao kimwili? Special Testimony Series A namba 6 ukurasa wa 20. Hebu nisomee Ellen G. White anasemaje?
Anasema kama Kristo angekuwa mbele yao, wangekuwa wamemtenda jinsi ile ile sawa na ambavyo Wayahudi walimtenda, yaani Kristo,
Kwa hiyo uongozi wa kanisa la SDA ulikuwa tayari kufanya nini? Kumwangika Yesu msalabani.
kumsulubisha msalabani.
Njia ipi walimsulubisha? Kwa hiyo uongozi wa SDA ulikataa kurejeza meli ya Kiadventista pamoja na washiriki wake wote. Katika kushikamana pamoja na kamba yao, nanga yao na kwa Kristo. Magugu haya, yani hao viongozi walikuwa nini? Magugu tangu mapema. Magugu haya yaliendelea kulipeleka mbali kanisa pamoja na washiriki wake wote waliosinzia ndani kwenye bahari, mbali na mbali zaidi kutoka kwa Kristo na jukwaa la ukweli, ili lipeperushwe na upepo wa mafundisho ya uongo na makosa, na karibuni au baadaye jengo lake zima liangamie kwa kugonga miamba iliyojificha na madanganyifu ambayo hawakuyaona au kuyajua, kwa sababu walikataa kuchukua Biblia na roho ya unabii Kuwaongoza wao. Meli yote pamoja na washiriki wote ndani yake wangeshuka chini katika vilindi vya giza.
Ya giza.
Kama njia hii ingeendelea, meli ya SDA ingeenda mbali na mbali zaidi baharini na mbali kutoka kwa Kristo na wokovu. Kama ungekuwa mmoja wa washiriki walio ndani ambaye alikuwa tu ameamka kutokana na hali ya kushitua, ni nini ingekuwa nafasi yako tu kwamba uweze kuokoa maisha yako na huenda maisha ya washiriki wengine? Ungelazimika kuacha meli inayoenda kuangamia kwa haraka sana kadri ulivyoweza, ukijaribu kuonya washiriki wengi kadri ulivyokuwa unaondoka. Usalama wako tu ungekuwa kuweka macho yako juu ya mwamba wa milele na kutopumzika mpaka miguu yako ingekuwa imesimama kwa usalama juu ya msingi imara. Nasikia hapo jamani?
Naam. Naam.
Yaani kwamba wewe ni msabato sasa hivi unaamka usingizini, meli inaenda kuzama. Unafanya nini? Ni kuamka na kujiponya nafsi yako.
Amina.
Kwa maneno mengine, kama viongozi wa kanisa la SDA wangeendelea kudhihirisha uovu ule ule ambao waliufanya kule Minneapolis, kama wangeendelea kukataa ujumbe wa malaika watatu, basi wangefungwa pamoja na magugu ya shetani na kuongozwa kuungana nayo katika ulimwengu, na uangamivu wa dhehebu ungekuwa wa hakika. Kisha njia pekee ya kuokoa maisha yako ingekuwa kujitenga mwenyewe kabisa kutoka katika kanisa.
Naam.
Je, waliendelea kudhihirisha roho ile ile ya uovu? Anaandika mwaka 1890 katika Testimonies to Ministers kurasa 467 hadi 470. Nisomee hiyo nukuu.
Anasema kuchukia na maoni ambavyo vilitamalaki kule Minneapolis havijafa kwa njia yoyote. Yaani kama vinaendelea, havijafa. Mbegu zilizopandwa pale katika baadhi ya mioyo ziko tayari kuchipuka na kukua na kuzaa matunda kama hayo hayo. Vilele vimekatwa, lakini mizizi haijaondolewa kamwe, na bado inazaa matunda yake maovu ili kuweka sumu uamuzi, kupotosha kuona na kupofusha ufahamu wa wale wanaoshikamana pamoja nao. Kumekuwepo na kwenda mbali kutoka kwa watu
Kutoka kwa
kutoka kwa Mungu kati yetu, na kazi za bidii za toba na kurudia upendo wa kwanza ulio muhimu kurejeshwa kwa Mungu na kuzaliwa mara ya pili kwa moyo hakujafanyika bado. Kwa wengi kilio cha moyo kimekuwa, hatutakuwa na mtu huyu akitawala juu yetu, bali ndiyo uchaguzi. Dini ya wengi kati yetu itakuwa dini ya Israeli iliyoasi. Ningerudia. Dini ya wengi kati yetu itakuwa dini ya Israeli iliyoasi, kwa sababu wanapenda njia yao wenyewe na kuacha njia ya Bwana. Hatua sasa zinachukuliwa na wachache haziwezi Hatua sasa zinazochukuliwa na wachache haziwezi kufuatwa na masalio wa watu wa Mungu. Hatua sasa zinazochukuliwa na wachache haziwezi kufuatwa na masalio wa watu wa Mungu. Ikiwa na wewe ni mtu wa Mungu, maana yake hawezi kufanya nini? Kufuata. Njia yako haiwezi kutegemezwa na Bwana.
Ni nini kingetokea kama watu wa masalio au ngano wangechagua kufuata maoni na mipango ya magugu haya ambayo yalikuwa yanatawala kanisa?
Naam.
Dada White anaandika kwa dhahiri kile ambacho kingetokea baada ya kuwaeleza watu waliokuwa wamekataa neema ya Kristo na haki na ambao wangemsulubisha tena, yaani kitu ambacho kwa dhahiri uongozi wa kanisa la SDA ulifanya. Nisomee hiyo Selected Messages Volume 2 kurasa 130.
Anasema hatuwezi kutumaini uelekezaji wao na kulinda utiifu wetu kwa Kristo.
Ehe, yani sasa hivi viongozi wa SDA ukiwategemea umeenda. Je, uongozi uliendelea tu katika njia ile ile? Anasema mwaka 1895. Naomba nisomee Testimony to Ministers ukurasa wa 89 hadi wa 97. Ni ndefu kidogo.
Anasema ninawauliza wale walio katika nyadhifa za kuwajibika katika Battle Creek Hiyo ilikuwa ni nini?
Makao makuu ya Baraza Kuu.
Naam. Mnafanya nini? Mmegeuza mioyo yenu na migongo yenu na sio nyuso zenu kwa Mungu.
Migongo.
Ni ujumbe gani unaotakiwa kutolewa kwa wakati huu? Ni ujumbe wa malaika watatu. Lakini mwanga ule ambao utaijaza dunia yote kwa utukufu wake umedharauliwa na kina nani?
Hao ni viongozi General Conference
Walioko wapi? Battle Creek, makao makuu ya Oho.
Kanisa.
Sijui, lakini wengine hata sasa wamekwenda mbali sana kurejea na kutubu. Roho wa Mungu anaondoka kutoka kati ya watu wake. Wengi wameingia katika giza, njia za siri, na wengine hawatarejea kabisa.
Wameingia
Wataendelea kujikwaa mpaka uangamivu wao. Wamemjaribu Mungu, wamekataa nuru. Ushahidi wote utakaotolewa daima kwao wameupokea na hawakuufuata. Wamechagua giza kuliko nuru na wamechafua roho zao. Wamejiingiza wenyewe kati ya nuru iliyotumwa kutoka mbinguni na watu. Wamekanyaga chini neno la Mungu na wanafanya kinyume na Roho wake Mtakatifu. Ninawaita watu wa Mungu kufungua macho yao. Yaani tuseme ni kwamba tunaitwa, na wewe unayetutazama unaitwa kufungua macho yako wakati mnapohalalisha au kufanya maamuzi ya watu ambao kama mnavyojua hawaendani pamoja na ukweli na haki.
Ehe. Unaitwa.
Mnadhoofisha imani yenu wenyewe na kupoteza furaha kwa ajili ya kuwasiliana pamoja na Mungu. Ningeongea katika kuwaonya wale ambao wamesimama kwa miaka wakipinga nuru na kukumbatia roho ya upinzani. Ni kwa muda gani, ni kwa muda mrefu kiasi gani mtachukia na kudharau wajumbe wa haki ya Mungu? Yaani wajumbe wa General Conference iliyoasi wanafanya nini?
Wanachukia wajumbe wa Mungu.
Wanachukia wajumbe wa Mungu. Halafu na wewe unakuja unatuchukia sisi, unakubali wajumbe wa nini? Wa GC ambao Mama Ellen White anasema ni waasi wakuu.
Ni waasi wakuu.
Sasa hapo kutakuwa na shida. Tunakushauri. Na Ellen White anasema kwamba ninawaita watu wa Mungu kufungua nini? Macho yao. Anaendelea kusema, hebu ngoja nitabiri juu yenu. Ikiwa hamtajinyenyekeza mioyo yenu mbele za Mungu kwa haraka sana, mtaona kwamba wakati mkiwa mmechelewa, mmekuwa mnapigana dhidi ya Mungu, mkiwa tena hamko katika matengenezo na msamaha. Kugeuza mambo kinyume kunajulikana kwa Bwana. Endelea kidogo zaidi kama ulivyofanya kwa kukataa nuru kutoka mbinguni, na unakuwa umepotea. Sina ujumbe laini kupeleka kwa wale ambao kwa muda mrefu wamekuwa kama nguzo zinazoongoza za watu za uongo, zikielekeza njia isiyo sahihi.
Je, uongozi katika Baraza Kuu ulifuata shauri lililotolewa au waliendelea? Anaeleza mwaka mmoja baadaye katika mwaka 1896. Nisomee Testimonies to Ministers ukurasa wa 76 hadi wa 77.
76 hadi 77 anaendelea kusema kwamba watu wadumishe roho iliyoasi ya kule Minneapolis hai. Ni kosa baya kwa Mungu. Sauti imesikika ikisonda makosa na katika jina la Bwana kusihi kwa ajili ya badiliko la dhati, lakini ni nani wamefuata maelekezo yaliyotolewa? Na mwini ya mwaka gani?
Ehe.
1900 1896.
Haya, nisome tena na barua ya 81 ya Mei 31 1896, Spalding and Magan Collection, ukurasa wa 35.
Anasema kazi ile ile ambayo imefanyika kipindi cha nyuma itaendelezwa chini ya mwamvuli wa udanganyifu wa jumuiya ya Baraza Kuu.
Ehe, General Conference, si ndio?
Kama watu katika makanisa yetu wakifahamu usimamiaji wa watu ambao wanatembea katika cheche za nuru yao wenyewe ya kuwasha, wangeheshimu maamuzi yao? Ninajibu hapana. Hapana kwa muda kidogo. Nimeonyeshwa kwamba watu kwa kiasi kikubwa hawajui kuwa kiini cha kazi kinatiwa ugonjwa na kupotoshwa. Nukuu hii ni kali, natoka kwenye leta barua 88 ya Mei 31.
81, barua ya 81.
Barua ya 81 Mei 31 mwaka 1896.
Na si.
Kwa hiyo kukataliwa vile vile kwa Kristo na ujumbe wa malaika watatu na roho ile ile ya uovu ambayo ilidhihirishwa huko nyuma kule Minneapolis kutaendelea kutokea katika jumuiya nzima ya Baraza Kuu mpaka mwisho wa wakati. Usitegemee eti watafanya matengenezo. Uongozi wa kanisa utaendelea kuongoza kanisa zima na meli ya jumuiya mbali na mbali zaidi kutoka kwenye nanga yao na Kristo, na washiriki wa kanisa zima watakuwa katika hatari ya kufungwa katika matita pamoja na magugu na kupoteza uzima wao wa milele. Kadiri hii ilivyokuwa hali halisi, anaandika na kuonya watu wetu katika Testimony to Ministers ukurasa 409 hadi 415. Nisomee hiyo.
Anasema wachungaji wasiotakasika wanajipanga wenyewe kinyume na Mungu.
Ehe.
Wanamsifu Kristo na Mungu wa ulimwengu huu katika pumzi ile ile.
Mhm.
Wengi watasimama katika mimbari zetu. Sikia hiyo.
Mhm.
Wengi watasimama katika mimbari zetu wakiwa na mwenge wa unabii wa uongo katika mikono yao, uliowashwa kutoka katika mwenge wa shetani wa kuzimu. Unaujua huo mwenge wa kuzimu?
Ehe.
Si mwingine Utatu Mtakatifu huo. Oh, kwa nini watu watakuwa vikwazo wakati walitakiwa kuwa msaada? Kama vile ambavyo wewe unauliza, sikia swali hili. Kwa nini watu watakuwa vikwazo wakati walitakiwa kuwa msaada?
Ehe.
Anaendelea kusema, kwa nini wazuie magurudumu ambapo wangekuwa wamesukuma kwa ufanisi wa hakika? Kwa nini waibie mioyo yao wenyewe kile kilicho kizuri na kuwanyima wengine mibaraka ambayo ingekuwa imekuja kupitia wao? Hawa waliokataa nuru watabaki wakiwa majangwa tasa, ambapo hakuna burudiko, maji yanayotiririka ya kuponya, na kuhudumu kwao kukiwa na utasa wa unyevunyevu kama vilivyokuwa vilima vya Gilboa, ambapo hapakuwepo na umande wala mvua. Hawajavikwa na utakaso wa kimungu na hawapeleki mibaraka kwa wengine.
Mhm.
Anaendelea kusema, ninawahutubia watu wa Mungu ambao kwa leo wameshika kwa makini tegemeo lao, ambao hawatatoka katika imani iliyotolewa kwanza kwa watakatifu, ambao wanasimama katikati ya giza la kiroho la siku hizi za mwisho za upotofu. Neno la Bwana kwenu ni, neno la Bwana kwako ni, neno la Bwana kwangu ni, neno la Bwana kwetu ni, nitafurahi katika Yerusalemu na kufurahia watu wangu. Je, hapa hatuwezi kuona upendo wa kibaba wa Mungu ukielezwa kwa wale wanaoshikilia imara imani katika haki? Uhusiano wa karibu upo kati ya Mungu na watu wake. Bwana anafurahia juu ya watu wake, hushangilia katika wao, ni mdhamini wao. Atawatengeneza vizuri wale wote wanaomtumikia kwa moyo wote, kwa roho ya utakatifu. Huwavika kwa haki, huwapenda wale wanaofanya mapenzi yake, wanaoeleza sura yake. Wote walio wa kweli na waaminifu wanatengenezwa wapate kufanana na sura ya mwana wake.
Asante.
Amina.
Kwa hiyo uongozi wa kanisa la SDA wamethibitisha wenyewe kuwa magugu na walikuwa wanafungwa katika matita ya shetani. Leo wanakuambia acha ngano na magugu yafanye nini?
Yakuwe pamoja.
Tayari hawa viongozi ni nini? Ni magugu ya shetani yameshafungwa katika matita.
Na wewe kama ni ngano yanataka na wewe wakubadilishe, wewe basi bua angalau tutoke wote pamoja.
Ehe. We endelea kwenda huko ukapotee. Asema alikuwa amejaribu kuamsha watu wetu waliolala katika ukweli kwamba magugu au mawakala wa Ibilisi wangekuwa wachungaji wao wenyewe wa Kiadventista, wakisimama katika mimbari zao wenyewe za Kiadventista, wakihubiri makosa na udanganyifu kwa watu wao wenyewe wa Kiadventista. Shetani alikuwa anajaribu kuwaweka walio wengi wa kanisa kuendelea kulala, wakati ambapo wale waliokuwa macho alikuwa anajaribu kuwafanya wakatae ujumbe wa malaika watatu. Pia alisema kwamba kutoka katika kanisa zima la SDA Mungu anawafikiria tu wale wanaoshikilia kwa nguvu Tumaini lao katika kweli zilizoimarishwa imara mpaka mwisho, na ambao hawaachi imani yao katika ujumbe wa malaika watatu kwa watu wake, Yerusalemu yake ya kweli, na kwamba angewavika hawa kwa haki yake. Kwa hiyo sehemu ya kanisa iliyobaki ambao hawaendani na maelezo haya wangekuwa magugu na walikuwa hawafikiriwi kuwa watu wa Mungu, lakini walikuwa watu bandia wa kuhadaa wa kanisa la masalio. Kwa hiyo tunaweza kuona kwa wazi pande mbili tofauti za Waadventista ambao mwanzoni walikuwa wameungana kwa pamoja zikiwa zinaundwa ndani ya kanisa.
Kanisa.
Nisome hapo Review and Herald Volume 5 kurasa 341 safu ya pili.
Naam, anasema hapa kwa wazi panawakilishwa pande mbili tofauti zilizoundwa kutoka katika jamii ambayo mwanzoni ilikuwa moja.
Moja. Ehe.
Yaani mwanzoni ilikuwa jamii hiyo, lakini sasa zinakuja jamii ngapi?
Moja. Mbili.
Naam. Washiriki wa moja ya pande hizo wako katika upinzani kwa mapenzi ya Mungu. Hilo ni kundi la wamejiondoa wenyewe kutoka katika upande wa watiifu wa wakweli, wa watiifu na wakweli, na sasa wanapinga maonyo ya Roho wa Mungu.
Ehe. Kwanza watiifu na wakweli. Ehe, mnasikia hiyo ni pande moja, sawa?
Naam.
Kutokana na kwamba shetani alikuwa nafunga na kuunganisha magugu yake na nguvu pamoja katika ulimwengu, akiwafanya wapotovu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Na uongozi wa kanisa la SDA wamethibitisha wenyewe kuwa magugu. Je, shetani alifanikiwa katika kulipata kanisa la SDA ili kuungana pia pamoja na ulimwengu, akiwafanya wapotovu na ngome ya kila ndege mchafu na mwenye kuchukiza? Anawaonya viongozi. Nisomee Testimony to Ministers ukurasa wa 265 hadi 277.
Naam, anasema ulimwengu haupaswi kuingizwa kanisani na kuozwa kwa kanisa ukifanya muungano wa umoja. Kwa njia hii kanisa litapotoka kweli kweli, na kama ilivyoelezwa katika Ufunuo kuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Ulimwengu ni adui mkuu wa dini. Nguvu za kishetani daima zinatenda kazi kupitia ulimwenguni. Ogopa kuungana au kufungwa katika matita pamoja nao na wao. Hebu tusifanye vifungo visivyo vitakatifu vya muungano pamoja na marafiki wa ulimwengu, kwani Mungu ameshatamka laana yake juu ya miungano kama hiyo. Hebu watu wa Mungu wachukue msimamo wao kwa uthabiti kwa ajili ya ukweli na kwa ajili ya haki.
Asante. Kwa hiyo kama kanisa likiungana pamoja na ulimwengu, wangekuwa wapotofu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Hii inapatikana wapi? Katika Ufunuo sura ya 18. Na tuligundua kwamba Ufunuo 18 ni ujumbe wa mavuno au hutenga miganda ya ngano kutoka shambani. Ni nani tuligundua huwakilisha shamba? Kanisa. Kwa hiyo kanisa la SDA linaungana pamoja na ulimwengu kupotoka na kuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kisha ujumbe wa mavuno wa Ufunuo 18 ungekwenda kwa kanisa la SDA sambamba pamoja na makanisa mengine yaliyobaki au katika mashamba mengine.
Mengine
Kutokana na kwamba kutambua jambo hili kulikuwa kitu cha muhimu sana kwa viongozi na watu kufahamu. Kisha anarudia tena ushuhuda wake miaka michache baadaye katika Review and Herald Volume 3 kurasa 233 safu ya pili. Hebu nisomee ujumbe anaorudia hapa.
anarudia anasema, ulimwengu hautakiwi kuingizwa kanisani na kuozwa kwa kanisa. Kupitia muungano pamoja na ulimwengu, kanisa litapotoshwa na kuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Ehe, afu nimekumbuka kitu. Ulimwengu tunachukua na umoja wa makanisa humo humo, tunachukua na Katoliki humo humo, serikali humo humo, yani kila vyote vya upagani ambavyo havihusiani na kanisa humo humo.
Na ekumene na serikali vyote ni Babeli.
Sasa cha ajabu ni kwamba nilikuwa niko na nanilii mimi mwenyewe kipindi nilikuwa najifunza hapa, nilikuwa nabisha SDA, yani kanisa la Mungu lijiunge na bana. Tunakupa ushahidi kwamba SDA imejiunga na nini? Na umoja wa makanisa.
Baraza la makanisa.
Ndiyo maana Leo hii inatetea utatu. Kwa nini? Kwa sababu ikikataa utatu tu kwenye umoja wa makanisa imefutwa. Sasa kuliko kukataa utatu, wanaona bora tuwe tunafanya nini? Tunaukubali. Wanasema utatu wetu ni tofauti na utatu wa Wakatoliki, kwa sababu wanajua wakisema utatu wetu ni sawa na wa Wakatoliki, washiriki watajiuliza, hivi Katoliki muhubiri Mungu wa kweli? Yaani Katoliki amhubiri Mungu wa kweli eti watatu wa milele. SDA nayo inahubiri watatu wa milele. Kanisa la Mungu na kanisa la Shetani vihubiri kitu kimoja. Hivi hiyo kitu inawezekana na ishawahi kuwezekana toka lini? Kwa hiyo wanaona tunyamazishe nyamazishe, lakini kwa uhakika wamejiunga na nini? Na ulimwengu. Kwa sababu gani? Wamejiunga kwa umoja wa makanisa, na ni kanisa la 16 kama sio 15 kwa kutoa michango General Conference. Na hapa yeye ni watu anasema kwamba wamekuwa ngome ya kila ndege
mchafu mwenye kuchukiza.
Naam.
Anasema, je, uongozi uliunganisha kanisa zima la SDA pamoja na ulimwengu? Ndiyo.
Naam.
Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa 118 hadi 19. Hebu nisomee hiyo nukuu.
Anasema mstari wa utengo kati ya wanaopenda ulimwengu na wale wanaojiita Wakristo si rahisi kupambanua kabisa. Wengi wa wale ambao mwanzoni walikuwa Waadventista wa bidii wanafanya sawasawa na ulimwengu kwa matendo yake, mila zake, ubinafsi wake. Badala ya kuongoza ulimwengu kutoa utii kwa sheria ya Mungu, kanisa linaungana zaidi na zaidi kwa karibu pamoja na ulimwengu katika uasi. Kila siku. Sikiliza hii. Kila siku. Hii ilikuwa mwaka gani? Tuseme, tuchukulie miaka ya Ellen White mwisho elfu moja mia ngapi?
915.
915. Haya sasa sikiliza sasa. Kila siku kanisa linaongolewa ulimwenguni. Unaweza kuiangalia pia hiyo kwenye nini?
Class Object Lessons ukurasa 315 hadi 316.
Naam. Sasa swali, embu tujiulize kwamba kila siku kanisa linaongolewa ulimwenguni, na hapo ni tangu Ellen White uko hai. Sasa jiulize, zimepita siku ngapi hadi leo?
Zaidi ya miaka 150.
Haya, mwaka mmoja una siku ngapi? 360 na ngapi na tano. Haya sasa leo kumepita siku ngapi? Unafikia kanisa limefika wapi? Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Karibuni kwa ubatizo.
Haya, hebu nisome tena hii This Day with God ukurasa wa 28.
Anasema nguvu kuu ya dunia ni Ibilisi. Ufalme wake uko katikati ya ulimwengu, mahali ambapo ufalme wa Mungu unapaswa kuwa.
Ulipaswa kuwa.
Ulipaswa kuwa. Amekaribishwa na kanisa. Sikiliza, amekaribishwa na nini?
Na kanisa.
Na kanisa. Kwa sababu kanisa limefanana na ulimwengu na linaishi katika uasi wa sheria takatifu ya Mungu. Imetoka kwenye nini?
This Day with God ukurasa wa 28.
Wa 28. Naam.
Tuangalie tena manuscript ya 44 ya mwaka 1900 ukurasa wa 19.
Embo anasema kanisa limeuchukua ulimwengu katika ushirika wake. Oho. Na limetoa upendo wake kwa madai ya, kwa maadui wa utakatifu.
Kwa maadui.
Kanisa linapenda kujifananisha na ulimwengu.
Ehe, kula, kunywa, kuvaa.
Na hata siku hizi wao ndo ulimwengu ndo unawachangia kujenga kanisa la Mungu. Yaani enzi hizo walikuwa wanapambana, kanisa lilikuwa linahubiri ukweli, ulimwengu unapambana uvunje ule ukweli. Lakini siku hizi kanisa kwa sababu limeungana na ulimwengu, ulimwengu unawajengea nini? Makanisa.
Si wanajua wanajenga madanguro tu. Sasa wanawachangia tu. Fundraising wanaoita hata Wakatoliki wa Pentecost wote wanachanga.
Ni hatari kabisa.
Haya. Asema kwa hiyo viongozi walichagua kuunganisha kanisa pamoja na ulimwengu ili kwa bidii zaidi lipinge kazi ya Mungu na kujaribu kuwazuia wengine zaidi wasikubali haki ya kweli ya Kristo na hivyo kuaksi sura ya Kristo kwa ukamilifu ndani yao. Nisomee Testimonies for the Church Volume 6 kurasa 242.
Anasema wameungana ili kuharibu sura ya Mungu katika mwanadamu. Anasema kufanya kinyume na Injili kwa kupotosha kanuni zake. Wanawakilishwa katika neno la Mungu kama waliofungwa katika matita ili kuchomwa. Yaani hawa ni magugu. Shetani anaunganisha nguvu zake kwa ajili ya uharibifu. Muungano wa watu wa Mungu Umetikiswa kwa nguvu sana.
Ehe. Kadri ambavyo kanisa la SDA wameungana pamoja na ulimwengu, wamepotoka na kuwa ngome ya ndege mchafu na mwenye kuchukiza, kama tu ulimwengu uliobaki ulivyo. Kadri ambavyo ujumbe wa Ufunuo 18 unatakiwa kutolewa kwa ulimwengu kuvuna ngano ya Mungu kutoka katika makanisa. Kwa hiyo ujumbe wa Ufunuo 18 unatakiwa kutolewa kwa kanisa la SDA ili kuvuna ngano ya kweli ya Mungu kutoka humo pia. Je, dada White hakubaliani na hili kwanza kwamba ujumbe wa Ufunuo 18 unatakiwa kutolewa kwa kanisa? Ndiyo. Hebu tuangalie Review and Herald volume 4 ukurasa 109 safu ya 3. Nisomee hiyo nukuu.
Na kabla sijasoma, ngoja niwaambie kitu kimoja kwamba tukisoma ujumbe huu afu tukakuta kwamba ujumbe wa Ufunuo 18 unatolewa hadi kwa kanisa la Wasabato Association au SDA waliojiunga na ulimwengu, mjue kwamba SDA nayo imekuwa sehemu ya nini? Ya Babeli.
Babeli.
Maana Babeli ndipo tunaambiwa kwamba tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Sasa ngoja tusome, na tukisoma kama we ni mtu wa Mungu kweli, toka huko uliko, njoo huku, njoo ubatizwe, jiunge na kundi dogo hili lakini kubwa mbele za Mungu.
Ehe. Utoke.
God is majority. Anasema ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu lazima urudiwe.
Ehe. Ehe.
Wito lazima utolewe kwa kanisa.
Na hilo maana yake ni SDA ndio iliyokuwa limebaki.
Ndio iliyokuwa imebaki. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu lazima urudiwe. Wito lazima utolewe kwa kanisa. Umeanguka, umeanguka. Babeli ule mkuu umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Ujumbe huu unaenda kwa kanisa gani? SDA.
SDA.
Maana hilo ndilo kanisa.
Simeacha kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo wao nao tunaita ni nini? Ni shamba la nini? La uinjilisti. Asema kadiri hii ilivyo kweli, ina maana kuna umuhimu wa kutoka na kujitenga kabisa kwa watu wote wa kweli wa Mungu na watiifu kutoka katika kanisa la SDA. Hiyo inapatikana katika Isaya 37 mstari wa 31 na wa 32. Hebu nisomee bwana kwamba kuna tunatakiwa tena kujitenga kutoka kwa kanisa la nini?
La SDA.
Ehe. Nisomee Isaya 37 mstari wa 31 na wa 32.
Hey. Huyu ni Isaya, huyu ni Biblia hiyo.
Kwamba kuna haja ya kujitenga tena. Kwa nini? Wameasi na viongozi ndio wamekuwa nini? Maling leaders, pirates, maharamia.
Pirates. Maharamia waovu kabisa. Ni Isaya 37 31 hadi 32, mtazamaji anasema, na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu, maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, katika SDA yatatoka mabaki, nao wataokoka katika mlima Sayuni.
Soma hapo. Katika SDA.
Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo.
Je, hii ni kweli? Kwa sababu unaweza kuwasikia tu walio wengi wa kanisa na karibu taasisi zote za kujitegemea na watu wakisema leo tena na tena hakuna njia. Kwa nini dada White kama katika maisha yake yote wala katika maandiko yake yote hakuona umuhimu wa watu wa Mungu kutoka katika kanisa la SDA bila kujali ni kiasi gani kanisa lingekuwa limenajisika na kupotoka? Naweza pia kuwasikia wadhamini wa White Estates wakinukuu kauli hii kutoka kwa William White tena na tena zaidi wakieleza, nilimwambia dada Linda Scott ni namna gani mama aliuheshimu uzoefu wa kanisa la Masalio na mafundisho yake bora kwamba Mungu asingeruhusu dhehebu hili kuasi kabisa kiasi kwamba kungekuwa na kutoka kwa kanisa jingine. Hiyo ni Mei 23, 1915, White Estate, WC White Correspondence File. Yani huyu alikuwa anaona kwamba mama lilipenda sana kanisa la SDA na asingetegemea kwamba kungekuwa kujitenga tena, lakini watu wakisha asi wakawa wahovyo, tuna ni ngumi mchana mchana, Baki huko huko.
SDA tena.
Nasema kwanza kabisa, kabla ya yote, hebu tushughulikie kauli hii kwamba Mungu kwa dhati angelinda usafi wa dhehebu la SDA na kutoruhusu kuasi kabisa. Je, hii ni kweli? Hasha.
Naam.
Nisomee Testimonies for the Church Volume 4 kurasa 165.
Testimonies for the Church Volume 4 ukurasa 165 anasema katika siku hizi yeye, yani Mungu, hajaweka mpango mpya kutunza usafi wa watu wake.
Wakiasi anawacha wanaasi.
Wana uhuru wa maamuzi kuchagua kufuata au kutokufuata.
Ehe. Kwa hiyo ni kweli kwamba kile ambacho wadhamini wa White Estates, kanisa na walio wengi wa taasisi zinazojitegemea wanasema kwamba Dada White kama hakuona kuwa kungekuja kuwepo na wakati ambapo kungekuwa na umuhimu wa kutoka kwingine kwa watu wa Mungu wa kweli, kwa sababu kama alitoa kauli kama hiyo na iko katika maandiko yake, basi ingethibitisha kwamba wadhamini wa White Estates na uongozi wa kanisa ni waongo na wadanganyaji na magugu ya Ibilisi. Ingewathibitisha pia walio wengi wa hizo taasisi zinazojitegemea na huduma kuwa ama zimekosea kiasi cha kutisha, au pia ni waongo na wanadanganya au magugu ya Ibilisi. Na kama wangekuwa wamekosea kwa uaminifu, basi wangehitaji kuomba radhi hadharani kwa watu wote kwa kuwapotosha na kisha kuanza kwa nguvu kutetea kujitenga kutoka kwa kanisa. Yaani wanashindwa kwa sababu gani? Watu wengi wameliamini kanisa, sasa wanaogopa kusema kanisa limeasi. Je, Dada White aliona umuhimu wa kutoka kwingine kwa watu wa Mungu kutoka katika kanisa? Manuscript ya 30 ya Juni 1899, Manuscript Release namba 895 ukurasa wa 2 hadi wa 5. Naomba unisomee hiyo kwamba Ellen G. White aliona kwamba kuna umuhimu wa kujitenga tena.
Anasema Bwana alikuwa anafanya kazi, yani pale Minneapolis, na inabidi niwe mwaminifu kuongea neno nililopewa na Mungu. Ingawa nilikuwa ninapitia jaribu zito sana katika maisha yangu, kwani kuanzia saa hii huo ujasiri niliokuwa nao kabla kwamba Mungu alikuwa anaongoza na kutawala mawazo na mioyo ya ndugu zangu haukuwa kama ilivyokuwa sasa. Kuanzia wakati huu ninapaswa kumwangalia tu Mungu, kwani siwezi kuthubutu kutegemea hekima ya ndugu zangu. Yaani ni kama walidiverge. Ninaona hawamchukui Mungu kuwa mshauri wao, lakini wanaangalia kwa kiasi kikubwa kwa watu ambao wamejiweka mbele yao katika mahali pa Mungu. Kisha nilihisi roho yangu ikitikiswa ndani yangu, na nilitoa ushuhuda wa wazi sana kwa ndugu hawa. Niliwaambia kiasi kidogo juu ya namna ambavyo mambo yalikuwa yamefanywa kule Minneapolis, na kwamba makanisa ya Waadventista wa Sabato yalikuwa yanaathirika. Makanisa, yani kwa lile tendo la watu wale kufanya, makanisa ya Wasabato yalikuwa yanaathirika. SDA kule jisiwa kiharibu hadi huku wanaita kanisa nini mahalia, linaathirika. Ilithibitishwa katika yote niliyokuwa nimeeleza kule Minneapolis kwamba matengenezo lazima yaende katika makanisa yote. Matengenezo lazima yafanyike, kwani udhaifu wa kiroho na upofu ulikuwa juu ya watu ambao walikuwa wamebarikiwa kwa nuru kubwa na nafasi za thamani na fursa. Kama wana matengenezo walikuwa wametoka katika makanisa ya kidhehebu, lakini sasa wanafanya sehemu kama ile ambayo makanisa yaliifanya. Tulitumaini kwamba kungekuwepo na pasinge, anasema tulitumaini kwamba kungekuwepo na umuhimu kwa ajili ya kutoka kwingine. Tulitumaini kwamba kungekuwepo na umuhimu kwa ajili ya kutoka kwingine, yani matengenezo tena yatoke, masalia watoke ndani ya SDA kutoka kwingine,
Yani another exodus, kujitenga tena.
kujitenga tena. Na naendelea kusema wale waliokaa katika mkutano ule wote na wakaondoka na roho ile ile walikuwa wakifanya kazi ile ile waliofanya katika mkutano, na wangeendelea, isipokuwa tu kama wangebadilika katika roho na kutubu makosa yao kwenda katika madanganyifu makuu. Wangejikwaa na wasingejua wakati ambao walikuwa wanajikwaa. Naliwaomba kusimama tu mahali walipokuwa.
Wengi hawajui hila ambazo zinafunika udanganyifu kuwa ukweli. Hatutanyamaza. Kanisa lazima liamshwe. Tutatafuta ukumbi na ukumbi katika miji na kuweka matangazo na watu watangazwa. Na bado watu katika nyadhifa za kuwajibika katika upofu wao wataficha ufunguo wa maarifa, wakikataa kuingia wenyewe na kuzuia wale ambao wangeingia. Na shetani anafanya kila analoweza kwamba wale waliokubali kweli zisizoelezeka, zisizozoeleka, ambao wamekuwa na nuru kubwa na fursa kuu, watakuwa na roho ambayo inaenea ulimwenguni kama ya kweli. Kama unahitaji pia nakala nyingine, unaweza kufanya nini? Kutuangalia, kututafuta. Sisi tafuta SLP ni 3141 Igoma, Mwanza, Tanzania.
Au tuangalie kwenye website,
Kwenye website andika tu kanisa la saa 11 hapo utapata hapo kanisa la saa 11 nini nyingine tena
utapata yote. .reformedremnants.org.
www.11org. Unaweza kutupata hapo.
Asema kwa hiyo dada White aliona umuhimu kwa ajili ya watu wa Mungu kutoka tena katika kanisa kama uongozi ungeendelea kudhihirisha roho ile ile ya uovu kama walivyofanya kule Minneapolis. Tuligundua kwamba uongozi wa kwa kweli haukuendelea kufanya hivyo mpaka mwisho wa wakati. Kwa hiyo kama tunaweza kuwaona wakidhihirisha roho ile ile leo, wakifuata katika desturi na kukataa kule kule kwa ukweli ambako walifanya mwaka 1888, basi hakuna swali isipokuwa tu kutengana ni muhimu. Je, wanafuata leo utamaduni ule ule wa mwaka 1888? Katika gazeti la SDA la Ministry kuna tangazo lililoonekana kuhusiana na kikao kinachotangulia mkutano mkuu wa Baraza Kuu wa 54 ambacho kilifanyika katika Superdome kule New Orleans. Linasema kikao kilichotangulia kabla na kanisa halijawa lile lile. Nasikia halijawa lile lile.
Lile lile.
Baraza la Wachungaji Ulimwenguni la mwaka 1885 linafuata desturi ya mwaka 1888. Desturi ya nini? Ya uasi, si ndio?
Ya uasi, ya kumkataa Roho.
Ministry Magazine, Novemba 1984, ukurasa wa 22. Tutaendelea kesho na kumalizia sehemu iliyobaki. Napenda kuhitimisha. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia, yaani ukweli wa leo, na huyo ni Ellen G.
Yaani ukweli wa leo
White. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kwa nyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa. Christ's Object Lessons ukurasa 294 na 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
wetu
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache.
wachache.
Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 tu kwa 5,000 tu kwa rejareja, na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20.
Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org au tovuti mpya yaani www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini.
Na kwa wale wanaohitaji ubatizo, neno la Mungu kwenu ni hili. Matendo ya Mitume 2:38. Petro akawaambia, nasi tunawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Yaani, siku nyingi, miaka mingi tumekuwa tukingoja mvua za masika. Mara nyingi tukihubiriwa mvua za masika, mvua za masika. Wakati ni sasa. Tubu dhambi, halafu batizwa katika jina lake Yesu Kristo ili upokee mvua ya masika. Ujumbe huu ni ujumbe wa kutakasa, ni ujumbe unaokuja kwa ajili ya kutiwa muhuri. Je, utakuwa tayari kulisikia neno la Mungu? Kwa nini usiseme leo nahitaji ubatizo? Upige simu hata sasa baada ya kipindi hiki tu, muda mfupi, jioni, asubuhi, muda wote piga simu ili upate ubatizo. Watumishi wa Mungu wako tayari, maji yako tayari kwa ajili ya kukupatia huduma hiyo ya muhimu. Na kuambia usipozaliwa mara ya pili hakuna kuiona nini? Mbingu. Zaliwa mara ya pili katika jina lake Yesu Kristo, na Mungu akubariki.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Karibu tena kesho ili tuendelee na ujumbe. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakuomba na tunakusihi ukatupatie Roho wako vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweza kuishi ujumbe wa Eliya, tukaweza kuhubiri ujumbe wa Eliya, na hivyo watu wanapotuona sisi wasituone sisi, bali wakakuone wewe na kuvutwa na pendo lako. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka Wapakwa mafuta wa shetani wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.